الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
Tumesoma wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawanu law kanu ya'lamun, na hakika siku ya nyumba ya akhera, nyumba ya mwisho huko, acha hii nyumba ya mwanzo ambayo ni dunia, nyumba ya akhera sio hii al-ajila, ya al-akhira. Mungu anasema wa inna ad-dara al-akhirata, na hakika nyumba ya mwisho ya akhira, la hiya al-hayawanu, ndiyo maisha hasa, law kanu ya'lamun. Kwa nini ndiyo maisha hasa? Kwa sababu hapa duniani ukifata yale mafunzo ya Mtume yanayoleta uhai wa moyo, utaishi maisha ya starehe, utaishi maisha ya starehe hasa. Yaani wewe huna chuki na mtu, lini wewe utapata dhiki? Wewe huna hasari na mtu, lini utapata dhiki wewe, eh? Yaani ukifikia hadi ya wema kiasi kile, utapata ladha ya maisha hapa duniani. Umeelewana mpaka hapo? Haya, swali ni kwamba ikiwa adarul akhira hiya alhayawanu, kwamba maisha hasa, uhai hasa ni ule wa nyumba ya akhira, lau kama watu wangejua hilo. Haya, kule motoni hakuna uhai, motoni kule hakuna uhai. Haya, sikilizeni Mungu anasemaje katika aya mnazozijua. Innahu man yati rabbahu mujriman, hakika ilivyo ni kwamba atakayemjilia Mola wake mlezi siku ya Kiyama akiwa ni muovu, kafanya vituko vyote duniani, muovu, mujriman, fa inna lahu jahannama, kwa hakika yeye ana ni yake jahannam, jahannam ni yake. Naam, la yamutu fiha wala hafi humo wala hawi hai. Vipi hafi, vipi hawi hai? Na katika aya mnayoijua, yasla naral kubra, ataingia katika moto mkubwa mkubwa kwa sifa zake zote, kwa ukali, joto lake, kwa rangi yake, kwa namna yoyote ile, ni annaral kubra, moto mkubwa. Thumma la yamutu fiha, subhanallah, kisha hatokufa humo wala hatokuwa hai. Kwa hivyo wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan, amma motoni la yamutu fiha wala. Maana yake ni hii, la yamutu ni kwamba hawezi kufa ili ile adhabu imwishie, kwa sababu ukiwa hauko hai hupati maumivu, sio? Kama hauko hai, yani wewe mtu anashakufa unaenda kumkata mkono, je, anasikia maumivu? Hata ukawa na chuki yako kama walivyofanya Banu Umayya kwa Imam Hussein, kisha kufa unamkata mkono, wa nini tena? Hakuna maumivu. Kwa hivyo la yamutu, hafi kwa sababu anachotakiwa ili aendelee kupata nini? Maumivu. Kwa hiyo Mungu kazuia kifo kwake, eh? Wala yahya, na wala hawi hai. Kwa sababu gani? Makusudio ya uhai ni maisha mazuri. Ndio tumesema ukifata mafunzo ya Mtume utaishi maisha mazuri. Moyo ukiwa hai kwa kufata yale mafunzo kisawasawa, utakuwa na raha kwenye maisha. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, maisha ya dhiki, kwa sababu umeacha dhikri, na dhikri ni ile iliyoteremshwa na nani? Ar-Ruhul Amin, Qur'ani, na ndio hayo mafunzo. Kwa hivyo utakuwa huna uhai. Sisi wenyewe ndio tunajichimbia sisi, na ndio Qur'ani inasema mara nyingi kwamba hatujawadhulumu, bali wao ndio wamedhulumu nafsi zao. Kwa maana mtu anapofanya maasi amejidhulumu mwenyewe, kwa sababu umeambiwa kanuni hizi za kuishi maisha mazuri duniani. Wewe mwenyewe kierere chako ukakimbilia al-ajila, eh? Ukapata dhiki, na ndio dhiki tunayoipata mimi na wewe na wengine. Alhamdulillah, kuna wakati tunapata halawatul iman, kuna wakati tunapata dhiki kwa sababu ya kupungua kwa imani yetu.